Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Zaidi, zaidi sana, zaidi sana.
Tangia nimeokoka mpaka leo hii sijaona mafuta yakipungua kwenye nyimbo za wokovu. Lakini waimbaji wanakuja, wanaondoka, albamu zinakuja, zinasahaulika, nyimbo za wokovu bado ziko pale pale. Kwa hiyo penda nyimbo za wokovu. Haleluya. Lakini pia ni mojawapo ya alama za dini yetu. Hapo hamsemi amina. Mzee Absalomu yule askofu mstaafu wa FPCT, yeye anasema Biblia ni ugali, nyimbo za wokovu ni mboga. Wangapi hawajakasirika? Wangapi hawajakasirika? Okay. Kwa hiyo penda nyimbo za wokovu. Waimbaji vijana, penda nyimbo za wokovu. Watu wa praise, nimefurahi hamjahangaika sana kuimba. Kuna maeneo mengine ukianzisha wimbo wa wokovu wanakuambia hatujui, hatujui. Lakini naona hapa tuna Waswedish. Makofi mazuri kwa vijana wetu wa Praise and Worship. Okay, tunaangalia faida na umuhimu wa kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Leo niongee faida ya tatu. Kesho tuna wakati wa kuziachia mbingu zitunyeshee. Amen. Yeah, leo tuongee faida ya tatu. Kesho tutakuwa na wakati wa kuziruhusu mbingu zitunyeshee mvua ya baraka. Nilijua hamtasema amina. Faida ya kwanza nilisema tunaongea na Mungu mambo ya siri. Amen. Amen. Tunaongea na Mungu nini? Mambo ya siri. Faida ya pili tumeiona jana, tunajijenga nafsi zetu. Basi angalau mtu mmoja aseme amina. Tunajijenga nini? Nafsi zetu, mfumo wetu wa kufikiri. Yesu Kristo. Leo niguse faida ya tatu ambayo ni mojawapo ya matumizi ya maombi ya kunena kwa lugha mpya. Tunawasiliana na malaika. Haleluya. Tunawasiliana na malaika. Amen. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza na wa 11. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wake wa kwanza, alafu nitaruka niende wa 11. Imeandikwa hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Paulo anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za nani? Na za malaika. Kumbe tunaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anaweza aweke ndani yako ukanena lugha za wanadamu au ukanena lugha za malaika. Maana yake malaika wakakusikia, au mara zingine wanadamu wakakusikia. Kwenye ule uamsho wa kwanza ambao umezaa hii movement ya Kipentekoste pale mtaa wa Azusa, Los Angeles, Marekani, mwaka 1906 mpaka 2009 pale, miaka mitatu ule uamsho ulipoanza, mama mmoja alipewa kuongea Kichina perfect. Kaongea Kichina bila chenga, na alipomaliza kunena kwa lugha hajui tena Kichina. Unaweza ukawa Mchaga ukaongea Kisomali kizuri sana, hamna aliyekufundisha, ukawa umepewa na Roho Mtakatifu. Nisikie amina mahali hapa. Lakini pia unaweza ukanena lugha za malaika. Unajua, mara zingine tunawasiliana na malaika bila kujua umeongea na malaika. Wangapi unajua kwamba malaika wako hata hapa wameshajaa tele, wako wengi hapa? Una uhakika? Alafu na yenyewe ni rahisi kweli, kwa sababu kila mtu ana malaika wake, at least mmoja. Wengine wanaamini, wanauamsho wengi wanaamini kadiri unavyokuwa hatari kwenye ulimwengu wa roho kwa shetani, kadiri Mungu anavyoachia kikosi cha malaika kukulinda. Kuna wengine wanalindwa na mmoja, wawili, kuna wengine wanalindwa na jeshi. Tunakumbuka Elisha pale ngomeni, kulikuwa na jeshi kubwa kuliko jeshi la adui la malaika, kulingana na umuhimu wake kwenye mwili wa Kristo. Kwa kuna uwezekano mwingine unalindwa na malaika mmoja afu na mwenyewe babu, kama kuna malaika wazee wapo. Haleluya. Yesu akasema, acheni watoto wadogo waje wapi? Kwangu, wala msiwazuie, maana watoto hawa malaika zao wanasimama mbele za Mungu siku zote. Unapozaliwa tu Mungu hukupa malaika wako. Sasa kuna namna ya kuactivate malaika waingie kwenye kazi au kuwafanya wawepo na wasiingie kwenye kazi. Maombi ya kunena kwa lugha yana activate malaika waingie kazini. Watu wa Mungu, kama unanifuata naomba useme amina. Mstari wa 11 pale unasemaje? Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nalipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Tungelikuwa na muda tukafika kwenye eneo la kukua katika kunena kwa lugha, ningeenda ndani kidogo kwenye eneo hilo. Nafikiri wakati mwingine tukipata nafasi naweza nikaongea hapo. Kuna kukua. Ndio maana Paulo aliwaambia Wakorinto, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Kumbe kuna levels, kuna viwango. Ukiachia moyo wako wazi, Mungu atakupeleka level nyingine. Hautaishia maneno mawili tu au matatu, utapanda kwenda level nyingine. Haleluya. Watu wa Moshi, Bwana asifiwe sana. Tunawasilianaje na malaika tunaponena kwa lugha? Kuna namna kama mbili au tatu ambazo naweza nikazigusa hapa. Sana sana nitagusa namna mbili. Namna gani tunawasiliana na malaika? Namna ya kwanza ambayo tunawasiliana nayo, tunatoa maagizo kwa malaika. Tunatoa maagizo kwa malaika. Naomba uelewe kwamba huwa hatuombi malaika. Tuko pamoja? Malaika huwa hawaombwi. Hatuna sala ya malaika. Malaika haombwi, malaika haabudiwi, ila malaika anaweza kuagizwa, kwa sababu malaika ni watumishi wetu. Wangapi unajua kwamba malaika ni watumishi wetu? Kabisa. Malaika ni watumishi wetu. Hatuwaombi, hatuwaabudu, tunaweza kuwaagiza. Benson Idahosa anasafiri kwenye basi Nigeria, wakafika kwenye eneo lina bonde kubwa. Yule mzee huwa ananipa wivu wa kimungu, namna ambavyo alitembea kwenye mamlaka ya kimungu. Ilifika mahali Mungu alimwambia hivi, inabidi nikuue, Uje mbinguni, kwa sababu level uliyofikia watu watakuabudu. Idahosa, basi lilianguka linaviringika kwenda bondeni. Idahosa akaamuru malaika walirudishe basi, na abiria waliona malaika kwa macho yao live, wakalidaka basi wakalirudisha barabarani. Nilijua haina amina nyingi, ila mnajua kutuma majini yanatumwaga, mizimu inatumwaga, ila malaika Kama duniani wana uwezo kwenye roho chafu, zaidi sana sisi tuna uwezo kwa malaika. Hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Ni kwa sababu tunajidharau na hatujajitambua na hatukai kwenye nafasi yetu. Ndugu zangu, sisi tunatisha kabisa, tunatisha. Tuna mamlaka sio ya kawaida. Unajua mamlaka tulionayo, Yesu ametupa mamlaka ile aliyokuwa nayo yeye alipokuwa hapa duniani. Ni bado tu hatujafika kutembea kwenye hiyo. Sasa Mungu anataka ailete kanisa lijitambue ili utukufu wa mwisho uwe mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Aje ajinyakulie kanisa lenye mamlaka, sio goigoi. Yesu na asifiwe sana. Yesu na asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja nampenda, anaitwa David Hogan, yuko Mexico, alienda miaka 70 na kitu mpaka sasa hivi yuko kule. Alianza kazi kwenye mazingira magumu sana. Huduma ya malaika ametembea nayo sana. David Hogan kwa mikono yake mpaka sasa hivi amefufua wafu zaidi ya 35 kwa mikono yake. Nilijua itakuwa na amina chache. Mnapenda kusikia tu mafua na maimuna na makata. Kwenye ministry yake yote, maki amefundisha makanisa yake yote. Yaani mshirika akiokoka kwenye katekisimu, cha kwanza kufundishwa fufua wafu. Kwenye huduma yake wamefufuka wafu zaidi ya 500 kwa kanisa lake lote. Kwa mikono yake zaidi ya 35. Lakini mwanzoni alikuwa anaombea watu, akimkuta mgonjwa akamwombea, aliombea wagonjwa 6 mfululizo na wote wakafa. Akavunjika moyo sana. Na watu wakawa wanamwambia, kweli hapa kuna mgonjwa lakini hatukuruhusu kumwombea maana tunajua utamsindikiza kukufa. Akaingia kwenye maombi ya miezi 6. Mungu akamtokea na sasa hivi amepindua Mexico. Yule mzee ana shuhuda nzito mpaka ukizisikiliza unaweza ukakata tamaa badala ya kutiwa moyo. Hivi naongea na watu mahali hapa. Mama mmoja anapanda kwenye gari yake akaanguka, akaangukia kwenye korongo, alikuwa na mtoto. Mtoto ametangulia, mama akageuka, akaweka mkono, ukapiga kwenye jiwe, ukavunjika, mfupa ukatoka nje hivi. David Hogan akashuka, akamshika ule mkono mkononi, alafu akaachilia fire, mfupa ukaunga, nyama ikaunga, ngozi ikafunika. Hizo ndio creation miracles ambazo Mungu anaenda kuziachia, manabii feki hawawezi wakakopi. Na mimi natamani tutembee kwenye hiyo. Biblia iliposema wagonjwa wanapakwa mafuta, sasa hivi kila mtu anafanya biashara ya mafuta. Waliposema kuna vitambaa, sasa hivi kila mtu anauza vitambaa. Maji, kila mtu anauza maji. Sisi tunasema hiyo tunaweka pembeni. Tunataka toleo lingine la Mungu wetu aliye hai. Hebu mpe Yesu makofi yenye afya. Sasa lazima utambue nafasi yako. Kama kuna mtu amenielewa aseme amina. Ufunuo 22:8-9. Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako. Mjoli manake mtumishi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Malaika akikutokea kwenye maono, kwenye ndoto, live, hakuna kumsujudia. Ni mtumishi tu ameleta message toka kwa mzee wa siku. Hebu sema amina iliyoshiba. Hatuwadharau, lakini bado wao Kwa level ambayo Mungu ametupa, maana hakuna malaika yeyote ambaye ameshawahi kufanywa mwana wa Mungu, ni sisi pekee yetu, ni watoto wa Mungu. Sema amina yenye afya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ndugu zangu, jeshi la mbinguni liko kutuhudumia. Unapoomba katika Roho Mtakatifu, unatoa maelekezo kwa vikosi vya malaika kufanya kazi, unaviactivate kufanya kazi. Ngoja niwaulize, niwaambie kitu kimoja. Kwa kawaida katika maisha yetu ya kila siku, wangapi unajua kwamba tunapambana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho? Si mnaijua hiyo? Wangapi unajua kwamba tuko kinyume na majeshi ya wachawi kwenye anga? Tunalalaje usingizi kama wa mtoto mchanga? Kwa sababu Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazungukia wamchao. Yaani pale nyumbani unapokaa, malaika tayari wamezingira. Ondoa ile mentality ya Kipentekoste. Mpentekoste hata kama ni nyumbani kwake bado anaamini kuna nguvu za giza. Kama hauamini, umeme ukatike ghafla, unamwona anaangalia kwenye kona, yani mpaka anauma jitu. Yaani wanafili uwepo wa shetani na mapepo haraka. Na ndio maana hata hapa nikiongea habari za malaika wengine wananiangalia, wewe unaongea tu malaika, lakini ukiongea za majini wanaamini majini yapo. Yapo. Mimi nikiingiza mguu nyumbani kwangu, moyoni mwangu ninaona kwenye kona ile, kona ile, kona ile, kona ile malaika wapo, na nje wametapakaa wengi kabisa, popote ninapoingia. Na ndio maana wanasema hivi, mahali popote nitakapolala pamepata promotion, kwa sababu malaika lazima wapige doria hapo. Mwanaume niko hapo, kijana wa Yesu niko hapo, lazima doria iwepo hapo kali sana. Kuna mtu ana uwezo wa kusema amina? Nilifundisha hili somo kanisani kwangu, dogo mmoja akaishika, akasema wamenikaba siku nyingi. Kumbe akaenda nyumbani, kabla hajalala akapiga robo shika rabo yanda rebo bobo shika rabo. Afu alipomaliza akasema asante Yesu kwa malaika zako, wachawi na wakaribisha tena leo mnitembelee, alafu mkione. Akalala. Kesho yake alikuja kunisimulia asubuhi, alafu amekuwa na jeuri huyo, amelala hivi, muda ule ule akasikia juu ya bati ki. Alikuwa amezoea anasikia kishindo ki, alafu bu, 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 kinakuja mpaka usawa wa kifua chake, ndipo anabanwa kifua. Siku yenyewe akasikia ki, alafu akasikia ki ki ki, alafu kimya, alafu akasikia mvingiliko kuku kuku kuku, alafu chini pu, alafu mtu akafanya Unajua mtu akianguka chini akafanya mama, hajaumia huyo. Aliyeumia anafanya tu. Haleluya. Ametoka asubuhi namna hii, anakuta damu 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 zimeenda, na tangia siku hiyo hawakurudi tena. Hebu tambua uwepo wa malaika kwenye nyumba yako. Sema amina iliyoshiba. Kuna wengine hapa mtauziwa mashamba, watu waliweka, walitoa kafara, wakaweka mizimu pale. Ukienda kutembea pale, wewe kiri uwepo wa malaika wa Bwana kwenye eneo hilo. Kiri uwepo wa malaika wa Bwana kwenye eneo hilo, na unalikamata eneo hilo katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina yenye afya. Bwana Yesu na asifiwe. Nimesema Bwana Yesu na asifiwe. Wakati nakamilisha nyumba yangu, nimehamia sasa hivi ni wiki ya tatu tu. Hata hivyo nimeshaimisi ndugu yangu. Ukiingia kwenye nyumba mpya kila saa unawahi nyumbani. Nileka kijana mmoja kwa analinda pale, akanisimulia, ananiambia mchungaji, mara mbili anatoka ndani ya nyumba anakuta kuna ndege amefia mlangoni. Afu anamwacha hapo, anaenda kupalilia palilia pale kwenye miti yangu ya matunda na nini, akirudi anakuta hayupo. Nikamwambia usihangaike ukimkuta hayupo, maana yake wenye naye wameibia maiti wakazika. Mara ya kwanza ilikuwa ndege mdogo, mara ya pili njiwa, na wote wakachukuliwa kwenda kuzikwa. Nilipoingia mle ndani na mimi nikatabiri, nikalala usingizi mororo. Nikakutana naye mwingine kwenye mlango wa jikoni.
Sina muda wa kuhangaika kuzoa maiti ya ndege wala kumkemea. Afe, na kama hatachukuliwa ataendelea kufa tena mara ya pili. Na wakaja wakabeba na hakuna aliyerudi. Kwenye huo mtaa ambao nimejenga palikuwa na sifa moja. Kila watu waliojenga wengi maeneo yale, anapotaka kuhamia lazima kifo kitokee, mke, mume au mtoto. Kuna washirikina wa hali ya juu na kuna mganga mmoja yuko pale chini. Nikasema sasa, kwa sababu nahamia mimi, promotion imepatikana kwenye mtaa huu. Maana patakuwa na doria ya ndani. Usiku malaika wana survey maeneo hayo. Hebu sema raha. Bwana Yesu na asifiwe. Nasema Yesu na asifiwe. Yesu alipokuwa anaongea habari ya Roho Mtakatifu akasema, ninyi ulimwengu haumtambui, ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yaani niliposomaga hilo andiko nikasema wow, kumbe Roho Mtakatifu anakaa kwetu. Na Roho Mtakatifu ni Mungu. Tuna habari Mungu mmoja nafsi tatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kama nyumbani kwetu ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu, lazima malaika wajae pale. Hakuna mahali mkuu wa nchi ameenda alafu polisi wanakunywa chai kijiweni. Lazima watangulie pale kabla ya mwezi na wataondoka baada ya mwezi pia. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu nyumbani kwetu ni nyumbani kwake, maana yake nyumbani kwangu malaika wametapakaa, wako pale kwa ajili ya kusikiliza maagizo kutoka kwa mzee. Kwa hiyo nikiomba katika Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu kupitia kinywa changu anatoa oda kwa wale watumishi ambao wamejaa pale nyumbani kwangu. Hakuna raha kama hiyo. Hebu mtu mmoja aseme raha. Ukiingia nyumbani kwako kuanzia leo, unapoingia pale sebuleni, tambua moyoni ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu. Yaani ni nyumbani kwa Mungu. Unaweza kusema wow. Tunajidharau mno, na ndio maana unajua saa nyingine una msuli, unakimbizwa na mbwa koko kwa sababu hujajua, lakini ukiinama tu namna hii utamwona anavyofyata mkia. Shetani akijua hujui mamlaka yako atakupiga danadana mpaka utashangaa. Mama mmoja ushuhuda wake kila siku, Bwana asifiwe. Jamani, shetani ana nguvu zake, anampromote kweli shetani. Leo tena amekuja amenikalia, yaani hapa kabisa makalio kabisa ya mtu mzima, na akaachia gesi tufu kwenye usoni kwangu. Niombeni. Mwingine nikakabwa, hata kuinua mkono siwezi, kwa jina la Yesu mdomo umefunga, ikawa inatoka tu ndani. Kwa jina la Yesu. Hiyo tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaitambua mamlaka yetu. Ukienda nyumbani leo, ingia na jeuri, maana una Roho Mtakatifu na malaika wamekuzingira. Sema amina iliyoshiba. Yale majini ya kutegewa bafuni. Kwa sio bafu langu. Nasema sio choo changu. Dada mmoja nilikuja kumwombea kutoka Kigoma huko, alikuwa amefungwa kwa na mchango. Kaja kunitembelea asubuhi kama saa 1 hivi. Ni wale dada ambao ananyoa nyusi zote anaweka wanja. Sasa ndugu yangu mchango umekamata, unakumbuka wanja? Labda hujaujua mchango. Sasa hajaweka wanja, nywele sambu sambu. Alafu hana wanja. Kidogo niseme kwa jina. Kumbe ni mshirika wangu. Anambia mchungaji, vipi? Baba chango. Chango baba. Nikasema pole mtoto wa kike. Asante. Nikamwambia haya, kaa hapo. Nikasema wewe roho mchafu, kwa jina la Yesu chini. Alikuwa anaongea Kiha. Mimi nilisikia maneno mawili tu, kuvyala na msalani. Hapo wewe umejiona kuvyala, kama na msalani. Huyu anaongea nini huyu? Unasemaje? Haujakuja kuvyala, kama na msalani. Nikaita dada mmoja alikuwa anasaidia mke wangu kazi kutoka Kigoma. Nikamwambia hebu njoo usikilize hii, ongea. Hapana wewe ndio kuvyala, ndio msalani. Akasema alipokuwa ameenda nyumbani kwao, alipoingia msalani yalikuwa yako kwenye tundu la choo. Alipochuchumaa tu yakaingia kwa njia ya haja kubwa. Yameenda mpaka tumboni, yamefunga kizazi chake, yanamzuia kuvyala. Kwa kuvyala ni nini? Kuzaa. Safi sana. Nikasema nikavuta hisia kwanza. Unajua ukitaka kukemea pepo lazima uvute, uchaji betri eh? Kila shughuli, kila ofisi ina sura yake. Wewe ukatoa pepo, soka. Kwa jina la Yesu, soka.
Ongea na wewe, sema amina. Huyu Yesu nikasema moto. Sasa alikuja kunishangaza kitu kimoja, nilikuwa nikisema toka, anafanya Hii staili gani? Toka. Nilikuwa nakuja nijaribishe. Toka, toka, toka. Wachungaji tumeona mambo hapa chini ya jua. Baadaye akafunguka akasema kama ambavyo yaliingia kwa njia ya haja kubwa, kila nilipokuwa nikikemea alikuwa anasikia vitu vinatoka kama haja kubwa, na dada yule akawa huru. Sasa hapa nikiwaangalia hapa sura zenu leo, huko nyumbani vyooni kuna kazi leo. Nasikia tu, hey, chezea wengine hapa hamniwezi. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Nyumbani kwetu ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu. Kama nyumbani kwako ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu, sema amina yenye afya. Mama mmoja mtoto wake akaugua akapofuka macho, akapofuka kabisa macho. Kanipigia simu baadaye, maana katoto kalimwambia mbona hamnijali, tumekupeleka hospitali zote mwanangu, hamjanipeleka kwa mchungaji. Kweli kanipigia simu kaniambia, nikamwambia mlete Ijumaa tuna maombi. Tumemaliza maombi bado akajafunguka, nikamwambia mlete nyumbani pale, wakati bado nakaa kanisani. Kamleta nyumbani, nimekaa kwenye kochi, wameingia sebuleni, wamekaa tunaangaliana. Nikashangaa kale katoto kananiangalia moja kwa moja hivi. Nikasema huyu kipofu gani wa leo mbona anaangalia yani kwa. Nikajichezesha nikahama hivi, macho yakanifuata. Nikarudi hivi kakanifuata tena. Nikavunja ukimya. We, unaniona? Mamake ish. Nikamwambia umeanza kuona saa ngapi? Kakasema walipokuwa wanaingia mlangoni nyumbani, mwanga mkali ulipiga macho yake, vitu vikaondoka, akaona pale pale. Kwa nini? Nikapata jibu moyoni, ni kwa sababu mapepo yaliyofunga macho yake yaliona binti anaingia wapi? Nyumbani kwa Roho Mtakatifu. Hebu sema amina iliyoshiba. Kuna pepo wengine hawatakanyaga kwenye nyumba yako kwa sababu unatambua pale unapoishi ni makao ya Roho Mtakatifu na malaika wametapakaa kila eneo. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Nasema mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Mungu wetu ni wa ajabu kweli. Ukitambua uwepo wake anaachilia kweli, anajidhihirisha kwako. Usipotambua anarudi nyuma, maana hujamtambua, umemtambua mwingine. Kama kuna mtu ananifuatilia aseme amina. Tunapambana na majeshi ya pepo na falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Kuna habari unaweza kuwa unapita sehemu huna taarifa, na kumbe usiku tu mtu ametega majini hapo. Tunafahamu waganga wanachokifanya, huwa wanatega majini njia panda, yanawavaa watu, afu wanaenda kule kule, afu wanayategua, wanalipwa hela. Lakini wewe uliokoka usipate shida. Dogo mmoja anatoka kanisani, anasikia fire ndani yake, anakuta watu wamejaa rundo, wanamwangalia njiwa, yuko njia panda, njiwa, chungu kimevunjwa, njiwa mweupe, alafu kwenye mguu amefungiwa noti ya shilingi 10,000. Watu wote wako, mwanangu balaa hiyo. Haya mafi yangu nuksi yani da. Wameshapatengeneza hapa. Dogo amefika akasema nini hii hapa? Akaenda akamkamata njiwa, akakunjua mguu ule ambao una hirizi, akatoa hirizi akatupa, akakunjua 10,000 akaweka mfukoni, akaenda na njiwa nyumbani akamla. Ukiwa na Yesu unakuwa jeuri. Wakati nataka kuoa mwaka 2000 kule Meatu nikiwa mwalimu wa shule ya msingi, unajua nilianza maisha kwenye kipindi kigumu kweli, yani zile godoro yale magodoro yale ya pamba iliyochakulia yale. Alafu nalala chini tu kwenye mchanga hapo, nimeweka tu hapo kwenye chumba kimoja. Niliingia chumba ambacho jana yake tu wametoa kuku, kesho yake nikaingia mwanaume kupanga huko. Mungu ni wa ajabu, rafiki yangu anamtoa mtu chini kumweka juu. Wewe achana na Mungu.
Mle ndani kulikuwa kuna panya professional. Weka neti unavyoweka, wanajua kutoboa neti na wanatoboa kwa usawa wa miguu, wanakuua se. Ukiwawekea dawa ndio wananenepa, yani haweacha wewe. Sasa nataka nioe na niko kwenye kichumba kimoja tata sana. Na huyu mtoto wa kike anatakiwa aje ajue kuna kidume. Nikasema nataka nipate nyumba nzuri hapa. Hapa kwenye hawa panya hawa tumezoeana nao mimi na wao. Tulikuwa tunalala na kuna mchungaji mmoja alikuja rafiki yangu wa Mwanza, alifika kwa mzee Mdema, alikuja kipindi fulani hivi. Tumeanza naye tangia tukiwa bachelor mpaka sasa hivi watu wachungaji. Yeah. Nikamwambia mwanangu hapa sasa acha nitafute nyumba. Mjini pale katikati palikuwa na nyumba kubwa ya vyumba viwili na sebule. Nzuri katikati. Mfanyabiashara mmoja alikuwa anakaa humo, alafu wakamvamia wakapiga risasi, akawa ameshikilia mlango wa chumbani, jamaa wakafumua risasi ikapitia mkono, vunja mkono, alafu damu zikatapakaa ukutani na kwenye mlango. Akaikimbia nyumba akaenda kukaa kwa mama yake. Nyumba imekaa miaka kadhaa, mapepo wote na wachawi wakahamia humo ndani. Ile nyumba ndugu yangu achana nayo. Jamaa mmoja aliingia akalala chumba cha pili, kulikuwa kuna kochi. Akalala juu ya kochi akajikuta yuko chini. Akasema nimeanguka saa ngapi? Akalala juu ya kochi akajikuta yuko chini. Akasema hapa kuanguka anguka nitaumia. Akalala chini. Alipoamka yuko juu ya kochi. Aliondoka saa 12 kama anawahi basi. Mimi nimeenda pale nikaikuta hiyo nyumba haina wa kukalia, kwenda kuulizia bei 7,000 kwa mwezi. Nikasema pepo na washukuru sana kwa kunitunzia nyumba, mteule niingie. Hebu nisikie amina mahali hapa. 7,000, vyumba viwili vikubwa na sebule, kwa raha zangu, mtoto wa Kinyamwezi. Nikabeba mtoto wangu wa Kinyiramba, nikaingia naye mle ndani. Miaka 7 hakuna kuhangaishwa na watu. Na mwenye nyumba namlipa ninavyotaka, maana nikiondoka haina mteja. Na mimi kwa mkwala wala sikufanya ukarabati mle ndani. Ule mlango wa chumbani nikaacha na tundu la risasi hivyo hivyo. Kila mmoja akiangalia. Asiye ukiwa na Yesu unakuwa jeuri chini ya jua. Yaani maisha ni mwa. Hebu sema mwa. Eti bibi yetu mchawi ameua wengi, na mimi na mpango nihamie Mwanza, maana wataniloga. Wewe ni mawili, afe au aokoke. Ogopeshwa na mchawi, mtu aliyetembea bila nguo, kajipaka masizi, huyo ndo anakuogopesha. Mimi sasa nawaambia watu, mchawi akiingia nyumbani kwako wala usio na pressure. Mwambie mama, waga wapake masizi usoni, unapaka poda hii hapa. Alafu uvai nguo, mpe na kitenge. Kuna watu wengine hapa, Mungu wangu, usiyataje machawi, hatutalala leo. Hujamjua Roho Mtakatifu uliye naye. Mimi nasema namna hii na kutabiria utalala salama katika jina la Yesu. Hivi bado kuna mtu ana ratiba ya kunisikiliza? Mtumishi mmoja akamwambia Mungu, umeniambia tu kuna ulinzi wa malaika, hebu nionyeshe. Mida kama ya saa 2 usiku anarudi nyumbani, ghafla akafunguliwa macho kwenye ulimwengu wa roho, akaona kikosi cha malaika kimemzunguka, na juu jeshi la mapepo yanakuja na yale kama manani miguu mitatu kama uma hivi kuja kumchoma, afu wale malaika wanapaa na panga za moto, piga piga wale pepo wanaondoka. Si unafahamu ukipita makaburini jioni mama, unaona kama marehemu watu wanakushika mgongoni. Jamani, tumepewa kutawala. Narudia tena, tumepewa kutawala. Tumepewa kumiliki. Pepo kuwamiliki ni kuambia. Kuna mhubiri mmoja alinishuhudia, rafiki yangu, mdogo wake anasema mdogo wake baada ya kumfundisha alikuwa hajaokoka, akaokoka, akamfundisha vita vya kiroho. Staili yake ya kutoa pepo, yeye anawapigisha kwato, mguu pande, mguu sawa, chuchumaa, kichurachura, ti ti ti, kwenda. Unaamini inawezekana? Unakumbuka Paulo na Sila gerezani?
Usiku wa manane, katikati ya majaribu, wakapiga sifa mbele za Bwana, pakatokea tetemeko katika gereza. Unafikiri ni nini? Unaposikia ukavuma kama uvumi kama wa upepo, ni malaika. Tetemeko. Unakumbuka kwa Elia, Mungu akasema alienda kwenye ule mlima Mungu alimwambia aende. Pakaja kwanza nini? Upepo, lakini Mungu hakuwemo. Tetemeko, lakini Mungu hakuwemo. Moto, lakini Mungu hakuwemo. Alafu baadaye ndipo Mungu akajidhihirisha. Yale yote, upepo, tetemeko, moto, ni vikosi vya malaika. Hebu tusome maandiko kama mawili hivi alafu tukamshukuru Mungu. Ufunuo 5:8, alafu tusome 8:1 hadi 7. Kitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Tuko pamoja? Maombi yako yanaenda mbele za Mungu kama manukato. Angalia ile sura ngapi nimesema? Sura ya 8, tuanzie mstari wa kwanza. Huo hiyo hiyo Ufunuo, twende sura ya 8, tuanzie mstari wa kwanza pale mpaka wa 7. Hata alipofungua muhuri ya 7, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika 7 wasimamao mbele za Mungu, nao wamepewa baragumu 7. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu. Tuko pamoja? Autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Angalia sasa, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu ambao sasa una uvumba ndani yake, ambao ni maombi ya watakatifu, akautupa juu ya nchi. Kukatokea nini? Kukawa na radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Watu wa Mungu, unapoomba maombi yako yanapopita kwenye process hii ambayo hapa imesemwa kwenye ulimwengu wa roho ni radi, umeme na moto. Na ndio maana watu tukiwaambia mapepo moto, wanapiga kelele, kwa sababu kuna kitu kinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Angalia mstari wa 6. Na wale malaika 7 wenye baragumu 7 wakajifanya tayari ili wazipige. Mstari wa kwanza inasema walikuwa nazo baragumu lakini hawakufanya chochote. Maombi na moto viliporushwa angani, malaika tayari wakajipanga kuachilia mapigo. Unapoomba maombi ya kunena kwa lugha kwa muda mrefu, kuna malaika wanaachilia mapigo kwenye ulimwengu wa roho. Wewe uliye Urabasanta rabababa. Nakuabudu Yahweh. Oh, hallelujah. Wastahili sifa zako Bwana. Kantarabayandarabusantarababa.
Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumuimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.